Akiwapokea walioghura vyama vyao na kujiunga na chama cha ODM, kinara wa ODM Raila Odinga aliwahakikishia kwamba amechukua hatua inayofaa.
Apatiwe kofia rasmi kisha.
Odinga akiwakaribisha katika chama cha Chungwa, aliwaelezea kwamba anapania kuinua uchumi wa taifa letu na kuhakikishia wakazi wa eneo la Marsabit kwamba serikali yake itaweka mikakati kabambe.
Kwa hivyo mimi nataka kukaribisha nyinyi, kuambia nyinyi bado sisi tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya kufanya katika taifa letu. Tunataka kubadilisha hali ya maisha ya watu wetu, vijana wetu waweze kupata kazi na wakina mama wapate kazi, hata wazee.
Wala hakusita kutetea mswada wa BBI uliosimamishwa na mahakama, akisema kwamba nia yake ilikuwa ni ya kuhakikishia kuwa Wakenya wanapata maendeleo mashinani na wala sio kujitafutia nafasi serikalini kama anavyodai naibu wa rais William Ruto.
Ndio sababu katika BBI tulikuwa tunasema tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka asilimia 15 iende mpaka asilimia 35. Sawa? Ili serikali ya kaunti iwe na pesa ya kutosha kufanya maendeleo, kupande elimu, kupande matibabu, kupande miundo msingi kama barabara, maji na kadhalika. Tunaweza.
Aliwaelezea kwamba serikali yake itaweza kuweka mikakati ya kuboresha kilimo ndiposa waweze kuhakikisha kuwa baa la njaa halishuhudiwi tena.
Lakini Israel ina export bidhaa kama nini, mboga, nyanya, viazi, wana export hata matunda wana export. Ile maji ya chumvi wanasafisha, alafu wanatumia hiyo maji kunyunyusha kwa mashamba yao. Sisi hapa kuna mvua inanyesha, Mandera saa nyingine wana mafuriko mingi zaidi, kubwa kubwa. Hiyo maji yote inaingia tu kwa mto Juba huko, inaenda mpaka kule baharini.
Aidha, mbunge wa Suna East aliyehudhuria mkutano huo Junet Mohamed alionekana kumshambulia mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati baada ya tume hiyo kujiondoa kwenye kamati ya maandalizi ya uchaguzi mwaka ujao, akisema kwamba kile wanataka ni uchaguzi huru na wa haki.
Tunataka IEBC wafanye uchaguzi ya haki na halali. Tunataka IEBC wafanye uchaguzi kama wana mpango ya kufanya uchaguzi kama 2017. Bwana Chebukati, we are watching you and you know the real colors of ODM. Unatujua bana, sio sisi sio wageni kwako. ODM sio wageni kwako Chebukati, tunajuana. Tafadhali don't provoke us. Please, don't provoke us. We want you to conduct a proper election.
Baadaye Odinga alihudhuria mkao wa taarifa ya rais kuhusu hali ya taifa.